Na mwaka kesho ni uchaguzi. Mimi nadhani katika historia ya Ikizu naweza kuwa mmojawapo wa wabunge ambao wamekuwepo na vijana wa Ikizu wengi kwenye maeneo mbalimbali wakaunda chama cha ICDT. Kwani ilikuwepo? Haikuwepo. Kwa mimi ni mbunge mmojawapo ambaye nimekuwa na ushirikiano wa kutosha. Naomba ushirikiano tuendelee kuwa nao. Maendeleo tulionayo yatusaidie kwenye mambo yetu haya. Nilikuwa namchekesha mwenyekiti hapa. Nasema mwanzoni kabisa wakati nagombea nilikuwa nasikia Mngoreme Mngoreme. Kumbe baadaye nikaja kugundua kumbe ungoreme wangu hauathiri utendaji wa kuwa Mwikizu, kwa sababu Mwikizu alioa Mngoreme wa 8 wa 6 akawa ni Mngoreme. Sasa nikajiuliza hicho kizazi kilikufa au kipo? Mwenyekiti, sio tunaongea hapa. Kwa hiyo mimi ni mojawapo ya watu waliounda Ikizu. Kwa sababu wanawake wanane, makora nane yaliyokuwepo, mmoja wapo alikuwa Mngoreme. Yeye hakuzaa. Alikufa bila kuzaa. Hizo ni historia, lakini amezungumza katibu wa ICDT hapa, namshukuru sana. Hatutaki mambo ya ukabila, na kweli jimbo hili halina ukabila. Niwaambie kabisa ukweli. Halina, yani mimi kwenye roho yangu najua ni jimbo halina ukabila. Ingawaje kuna watu wanaweza kuwa na chembe chembe zao. Na washukuru sana wao vijana wanaotoka huko wanakuja kutupa maendeleo. Na mimi huwa wakati fulani mwenyekiti nashangaa. Kwa nini hamsemi ICDT ikianzisha jambo mbunge anafuatilia, mbona mtaji humu? Kwa sababu mlitoa milioni 10 Sanzati, nikatoa milioni 250 sekondari kawepo. Mkatoa milioni 2 Sanzati pale Marewanda, milioni 2,500,000. Nikaweka milioni 540 sekondari ipo. So jamani, nimetoa Nyamang'uta kwa sababu nilienda India, haijaenda na itaenda tu. Kwa hiyo kila hata hicho mlichoanzisha hapa atakuwa anatembelea. Viongozi wote mnaoalika kwenye hili kongamano, mwe mnakuja kwa sababu inatujenga sana. Tunakuwa wamoja. Haya mambo ya siasa ni siasa tu. Haya mambo ni sisi wote tukiwa mikoa nje ya hapa kwenye majimbo haya. Na mambo haya ya siasa yakifika ndio utakuta maneno. Nje ya maneno haya tunaungana huko Dodoma, tunaungana huko wapi? Huyu bwana wa nani huyu? Wa NMB. Nikienda kuna ananipokea, wananipa zawadi, tunakutana. Huyu jamaa hao wakina wote ni marafiki wote. Kwa mimi nafikiri kwamba tuendelee kuwa marafiki, tuendelee kujenga, tuache siasa za chuki ambazo zinaua watu. Mwaka fulani hapa 2015 tulikuwa tunagombea na Max hapa. Watu wengine wakapigwa mangeo, manini kwa sababu ya uchaguzi. Kwa nini wote huo? Twende kwenye umoja. Mwenye sifa ajieleze, apate sifa zake, watu wamchague.
Baada ya Nyamang'uta tukatafakari, sisi ni Waikizu, sisi ni Waikizu. Sasa tuweze kupanua uligo katika usajili. Kwa hiyo tukasajili tena katika ngazi nyingine ya juu zaidi, ngazi ambayo tumeisajili tarehe 22 mwezi wa 11 2024. Kwa hiyo sasa eneo letu liko katika CBO na tumebadilisha jina na sasa tunaitwa ICDT. Iko hivyo hivyo, lakini ni Ikizu Community Development Tanzania. Maana yake tumepanua uligo mpana. Kama tulikuwa ni kundi la jamii ndani ya wilaya hii, sasa tumepanua, na tumefanya hivyo kwa sababu kulikuwa kuna dhana fulani za kuona kwamba labda tuna misingi ya ukabila au eneo la ukanda na namna nyingine zozote zile. Sasa ili tuweze kukaa vizuri, kupanuka, siku nyingine usije ukatusikia tuko Mbulu, siku nyingine usije ukatusikia tuko Kantalamba, siku nyingine ukatusikia tuko Bukoba. Hii ni kwa sababu ya usajili wetu mpya ambao tumeweka hivi sasa. Ndugu mgeni rasmi, niendelee kukuhakikishia kwamba vijana wetu wa Kikizu pamoja na vijana wa eneo lote hili kama ulivyoelezwa tokea asili, mtu wa kwanza ambaye mulio alichanganya makabila, alichanganya, alioa wake kutoka makabila mbalimbali, na ndio maana ukitafuta makabila mengi katika mkoa huu, eneo lililo na makabila mengi ni eneo la Ikizu. Kwa hoja hiyo sisi tumerithi na kujiona sote ni wamoja.
Lakini mimi niwapongeze, mmeleta mchango mkubwa sana kwa jamii kwamba nyumbani ni muhimu. Hii itafanya watu wajifunze. Watoto wanakuwa watoro kwa sababu mkoa mrudi, wazee hawaoni umuhimu wa kusomesha watoto. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwanza kwa kurudi nyumbani na kusema hapa tunaweza kufanya kitu. Hongereni sana.
Siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya tamasha la Ikizu, tamasha la kuonyesha utamaduni wa Ikizu katika wilaya ya Bunda. Na pia tutafanya fundraising, tutafanya harambee kwa ajili ya kukusanya pesa kusaidia ujenzi wa jengo letu la makumbusho pamoja na ofisi za ICDT. Na thamani ya majengo ambayo tunategemea uwekezaji wa kamili katika eneo hili ni shilingi milioni 395 za Kitanzania. Ndani ya hii kata ya Chamuriho tunao hazina kubwa sana ya utamaduni ambao sisi kama ICDT tunaona kama unaenda kupotea. Sasa tungependa kwanza kuhifadhi utamaduni wetu, utamaduni wa jadi ya Waikizu. Hilo la kwanza. Lakini pia tunaiona kama ni fursa kwa jamii kulinda utamaduni. Kwanza tutakuwa tumeendeleza kizazi chetu na kizazi kilichopita, lakini pia ni fursa katika nyanja ya utalii. Wenye jukumu la kulinda utamaduni tuseme wa Tanzania ni Watanzania wenyewe. Sasa kwa sehemu ya Ikizu, kwa sababu sisi ndio wenye huo utamaduni wa Ikizu, basi wenye jukumu la kulinda utamaduni, mila na desturi za Waikizu ni Waikizu wenyewe. Na huu ni mwanzo, ni mwendelezo. Tumeanza muda mrefu, sasa tumefika kipindi ambacho tunaenda kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika kituo chetu cha utamaduni wa Ikizu.